And information. Mpate information kwa watu na muwe vigilant. Unaona hii mambo vile inatokea wakati tu umejiamini, labda umelala ndio unasikia tu mahali imeenda. Pia nitapongeza county commissioner na DC wake. Unajua tumezoea hiyo DC siku hizi wanaitwa mambo mengine. Sikuona wakiingilia mambo ya siasa, sikuona wakifitinisha makabila. We appreciate and we must appreciate them for that. Kwa sababu zamani wakiwa hapa ma DC na county commissioners, unasikia wako kwa pande ya siasa, unasikia wako kwa pande ya kabila. That one we really appreciate and we respect you for that. Lakini ile kitu mtaongezea ni ile inaitwa coercive action. Hii Garissa na hii watu yetu ni mpaka waone vile kuna mzee mmoja amesema macho nyekundu mpaka waone ukali fulani, kwa sababu hii mambo ya ardhi itakuja kuleta aibu sana. Hii wacha mimi niwapatie historia kidogo, ingawa muda ni mbaya. Hii barabara hii ya Ring Road inasemekana Ring Road mimi ndio nimeweka kama meya wa hii town, na tulikuwa tumepangia tupeane ardhi beyond the Ring Road. Hata tumetengeneza hiyo plan, tumeanzisha mzuri, lakini mambo ikaenda mbaya, watu walienda kotini wakasimamisha hiyo mambo, na ni mwanasiasa amehusika kufanya hiyo, na bado wako katika sisi wanasiasa. Kuna wengine wetu ambao hawataki order, wakisikia tu mambo inapangwa, kama ni soko, kama ni ardhi, ni mpaka tu watawanyishe, and that's how they feel it's good to represent people. I'm saying this with a lot of responsibility, not malicious, it's a fact. So hii mambo ya ardhi, there are two ways to go about it. One, which is the best solution, ni kupanga hiyo ardhi na kupatia watu. Lakini hiyo mimi naona because of existence of some politicians haitakuwa ama itakuwa ngumu. Ile ningependa saa hii ni hii department ya county ambayo inahusika mambo ya ardhi na security organs wajipange, mtu akionekana huko awekwe ndani, watu wachapwe, wacha watu, kwa sababu juzi nilikuwa nimeenda Fafi kupitia hii barabara inaitwa Shelbuli. Hiyo fencing imetoka kutoka hapa kwa Mabula imeenda karibu na Fafi. Juzi wakati hii county tumeingia hivi, tulikuwa tunapeleka dispensary mahali inaitwa Jarirot. Sisi ambayo ni serikali tunaomba mtu ardhi ya kuweka dispensary. Mahali tumeanzisha watu wameleta ugomvi, tukatoa tukapeleka hiyo contract karibu iwe cancel. Saa hii hakuna mahali ambayo Garissa unaweza peleka project ya serikali. Hakuna mahali watu vile wanajali kama hawajali mambo ya police station, hawajali mambo ya shule, hawajali mambo ya hospitali, hata kaburi ni shida. We can't continue like that. This is a big town. Hii town imekuwa a growing slum. It's very unfortunate. And there are some politicians who contribute to this, unfortunately. There are politicians who contribute to this, ambao ni wakubwa. Hiyo that's very unfortunate. Hiyo kwanza ningewachia hapo, lakini hii mambo ya ardhi we need to address. Na the other thing, there is no landless person in Garissa. Garissa hakuna mtu hana ardhi. Hii watu wanatafuta ardhi ni ukora tu, wanataka kuuza, wanataka kutajirika, ni upuzi tu, lakini hakuna mtu hana ardhi Garissa. Watu wote, sijasikia mahali kuna slum ambao watu ni landless, wameishi kwa vibanda ile chafu. Hakuna mahali Garissa. So hiyo ningewachia hapo. The other thing, Bwana County Commissioner, specifically to you, kuna these authorities ya serikali ambao hatujui wanazungumzanga na nani wakifanya kazi yao. Moja ni hii watu ya barabara wanaitwa KeRRA na KURA. Unakuta wanatengeneza barabara ambayo ni haina manufaa yoyote kwa watu ya Garissa. It has no any economic value. Na barabara ile muhimu wana ignore. Whom do these people consult? Whom do they consult for public participation wakitengeneza hizi barabara? Wengine kuna hii contract ya hii barabara hii ya Iftin kubwa inaitwa Lamu Road. Hiyo mchanga imekaa kwa hiyo barabara from July 2018 mpaka saa hii iko tu. Mtu amemwaga amewacha tu hapo. Na wanasikia imepeanwa contract. Wow, how is this possible? Juzi wakati mvua kidogo imenyesha, hii basi ya inatokanga Masalani inaitwa I think Deck imeanguka hapo, trailer nyingine imeanguka. Ilikuwa ngumu kufika kwa manyumba yetu. Si afadhali angewachia hiyo barabara iwe mbovu tutembee nayo vile ilikuweko. So hii watu wa KURA na KeRRA, Bwana County Commissioner, please rein on them. You have a security team who are very strong, the DCI, the police, they are all here. Hiyo watu ita na wa just pump some sense into them.
Watu wengine ni watu ambao wanaitwa hii watu ambao wanatengeneza sewage contractors na client yao ambayo ni Northern Water Board. Hiyo sewage imeenda kuwekwa mahali kwa Kisomali tunaitanga ni shake, ni swamp, swamp ambayo which have always flooded even wakati hata damu hicho wachelewa inakuanga tu flooded. Mimi nashangaa ni engineer gani ameenda huko na amesite project kama hiyo mahali kama hapo. Saa hii ikinyesha flood ikitokea, hii shule ya Bolagi ambayo ni kwangu huwezi enda kutembea. Maji imejaa mpaka karibu na dirisha. Bila wanaweka line, wanaweka ndani ya umeona, I'm sure you have seen this because I know you have been a teacher and you know these things. Ukitembea kwa barabara wanaweka line ndani ya barabara. Hiyo manhole yao imeumiza watu ngapi? Kuna watu wengi Kwete imeumiza. Gari inaanguka kila siku. Alafu wakifanya backfilling wanakava tu. Wacha tu inyeshe kidogo hiyo mchanga inaanguka na watu. These authorities, hii KeRRA, hii Northern Water Board, hii KURA, these are people who are playing with the life of Garissa people. Tafadhali sana rein on those people. And I'm saying this with a lot of sincerity. Unajua sisi wanasiasa bahati mbaya ukizungumza mtu mahali fulani unadhaniwa kama una target mtu. We are not targeting anybody. We are talking about the problem that is bedeviling our people. Otherwise, Garissa today have the best leadership. I must say that from the governor, the county commissioner, the security organs, we have the best crop of leadership. Ile tu tutaongezea ni ile monopoly of violence ya serikali. Mzee ile alikuwa anazungumzia ni monopoly of violence. Sio lazima uue watu ama upige watu, lakini uonekane iko serikali na iko imara na watu wasicheze cheze ovyo ovyo. That one we want it felt. The government must also be felt here. The presence of the government must be felt. Otherwise, we appreciate, we will work together, we will deliver. They are legacy project. They are legacy project that's being undertaken by the governor. We appreciate, we have always fast-tracked all the issues that involve development of Garissa people in the county assembly. We have a very cordial working relationship with the governor. Hata saa hii tulikuwa recess, wakati tumesikia anakuja ndio we have to scramble from very far. That's the level of trust and togetherness we work.